Siku ya Jumamosi katika kanisa la ABC Makivensi eneo la Yatta kaunti ya Machakos, wakafurika waumini wa kanisa la ABC maeneo hayo tayari kuanza hafla ya utoaji wa sadaka ya tunu.
Na mamũmba mĩio, thaavu, ũvumba, na manemane. Andũ oĩ, ũkĩlai tũthi.
Hapa waimbaji kutoka kwa makanisa tofauti wakitumbuiza kwa nyimbo za sifa na kwa njia ya kipekee ili kufanikisha hafla hiyo. Akiongoza hafla hiyo, Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki alitoa wito kwa waumini kushirikiana na kulinda mali ya kanisa ili kuhakikisha haijanyakuliwa na walaghai.
Ve mundu ukutwinza na mutuma mwithi musuvie mali ya kanisa nundu nasyo syindu syanangika wivo ukakulwa nenge unengetwe kithito kila waie wi pastor na kithito kila waie wi deacon, wi lay leader, wi editor, waisi ata utatunza, yeah? Na kutunza ikwikata na ukathukuma utena wendesyo.
Askofu Mkuu alighadhabishwa na watu wanaonyakua mali ya kanisa na kuwahatarisha waumini na viongozi wa kanisa, huku akiitaka serikali kukabiliana na ufisadi unaoendelea katika ofisi za ardhi hapa nchini.
Corruption yambia in the mind, ti mbesani, yambia ngoni ya mundu na kilikoni. Yesu okethiona corruption ndiko ya kwa serikali kwikwoka. Corruption yi kundu kuonthe yĩ kanisani ila maita sinagoge.
Aidha, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aliwahimiza Wakristo kuzidi kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa bidii na kwa kidogo walichonacho ili kujitafutia baraka. Sadaka ya tunu almaarufu Krismasi katika kanisa la ABC hutolewa na waumini kwa kuiga mfano wa mamajusi waliofika na mali ya dhamana kumwona mtoto Yesu baada ya kuzaliwa. Sadaka hiyo hutumika kusimamia miradi tofauti ya kanisa hilo ili kukumbatia misingi yao ya kujitegemea kama kanisa.
Mbeleni tunaendelea, tunazidi kwa bidii kuendelea, lakini twamuomba Bwana asikie maombi yetu.
Caro Christopher, Undugu TV.